Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Hili ni jiji la Mwanza, maarufu kama jiji la miamba, The Rock City, moja kati ya majiji yenye fursa hadhimu za kiuchumi na zenye faida kubwa kwa wale wenye uwezo wa kuzitambua fursa na kuzitumia. Na moja kati ya fursa hizo ni uwepo wa Ziwa Victoria. Mama Fatma Besta Katula ni mchakataji wa mazao ya uvuvi, na yeye ni mmoja kati ya wajasiriamali katika jiji hilo walioiona fursa hiyo na kuitumia kikamilifu.
Majina naitwa Bibi Fatma Besta Katula. Mimi ni mjasiriamali lakini ninayejishughulisha na shughuli za uchakataji wa mazao ya uvuvi.
Mama huyu anazalisha bidhaa za aina mbalimbali zinazotokana na mazao ya uvuvi ambazo zimethibitika kuwa na ubora na faida kubwa sana kiafya kwa mlaji wa mwisho. Lakini ni kwa vipi alianza shughuli hii na ni wapi alipata ujuzi katika swala zima la uchakataji wa kisasa?
Shughuli hizi kwa kifupi nilianza toka mwaka 2012 kwa kiasi kidogo na kwa kujifunza kwa ovyo ovyo. Lakini mwisho wa siku niliona kwamba shughuli hii ina faida na fursa nyingi sana. Ndipo nilipoamua kuingia kwa undani na kuendelea kujifunza. Kwa hiyo nilijifunza kidogo kidogo mpaka mwisho wa siku Wizara ya Uvuvi waliweza kunipeleka kwenye workshop ambayo ilifanyika nchini Uganda mwaka 2016 ambayo ilikuwa imeandaliwa na Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Lengo ni kuweza kuboresha, kuweka ule mnyororo wa thamani ambapo tuweze kupata chakula kilicho salama. Lakini si hivyo tu, pia ni kuona kwamba mwanamke katika sekta ya uvuvi, mwanamke ni mtu ambaye ndiyo anayezalisha kwa sehemu kubwa, lakini hali yake ya maisha iko chini. Na haya yote yalitokana na maazimio ya viongozi wa nchi huru za Afrika ambao walikutana nchini Malabo.
Huamka alfajiri ya saa 10 akielekea ziwani kununua mazao ya uvuvi kutoka kwa wavuvi waliokesha usiku kucha wakivua katika vilindi vya ziwa hilo. Na kisha hurudi katika kiwanda chake kidogo kilichopo nyumbani kwake na kutayarisha bidhaa katika ubora mkubwa tayari kwa ajili ya kusambaza kwa wateja wake.
Kwa kawaida mimi huwa natoka hapa nyumbani saa 11 alfajiri au saa 10 ili kuweza kuwahi wavuvi wanapoingia, wanapokuja kugoa kwa ajili ya kuuza dagaa. Kwa hiyo natoka hapa kwa daladala mpaka kule sehemu husika ambapo ni Kayenze, na nikishapata mzigo wangu nanunua, na baada ya kununua naingia tena kwenye daladala, mwishowe nachukua bodaboda mpaka hapa nyumbani. Nikifika hapa nyumbani naanza kwenye sehemu ya kuoshea. Naosha, baada ya kuosha nazihamisha kwenda kwenye chanja. Chanja pale zinadondoka maji. Kama ni za kuanika moja kwa moja, kuna zile ambazo naziweka kwenye chumvi na ambazo haziloweki kwenye chumvi. Nazianika zile ni tayari kwa kukauka tu. Lakini kwa zile zinazokaangwa huwa zinanyaushwa kwa jua kwa kiasi fulani, baadaye naweka karai jikoni na kuweza kuzikaanga. Nikishazikaanga naziopoa na kuweka mahali ambapo ni dripping area ambapo zinadondoka mafuta. Baada ya kudondoka mafuta zikishapoa ndipo naanza packaging. Lakini kwa zile ninazobanika huwa nachukua pia zinanyauka kwanza kidogo juani, kisha nawasha jiko langu la kuni na kuweza kubanika zile dagaa. Zikishapoa nazitoa, na baada ya kuzitoa, kwa mfano zile ambazo naziandaa kwa ajili ya kusaga unga kwa ajili ya lishe nazisaga, na zile ambazo zinatakiwa kuwa packaging kwa ajili tu ya kuuza hivyo hivyo pia huwa nafanya hivyo. Hivyo hivyo kwa samaki. Kwenye samaki, bidhaa ninazotengeneza ni samaki wenyewe ambao ni wa kukaanga na wale wa kubanika, kwa jina maarufu wanaitwa vibambala. Hawa ni kwa upande wa samaki, lakini pia hivi karibuni nataka nianze kutengeneza sausage za samaki, pia nataka nitengeneze sambusa za samaki. Hiyo ni bidhaa nyingine ambayo natarajia kuianza hivi karibuni. Lakini kwenye upande wa dagaa, dagaa kama dagaa naziuza dagaa zilizokaangwa, dagaa zilizobanikwa, lakini zilizobanikwa na zilizokaushwa naandaa unga wake kwa ajili ya lishe. Lishe hii ni kwa watu wote, kina mama wajawazito, watoto, watu wazima na kadhalika. Ni bidhaa ambayo kwa dagaa ni bidhaa ambayo ina thamani kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwanza kwa mtoto mama mjamzito kinamjenga kiakili, mifupa na kadhalika. Lakini hata watu wazima kama sisi, mifupa inapokuwa imeanza kukosa nguvu, kwa hiyo ukitumia dagaa au ule unga wa dagaa utakusaidia wewe kuweza kuimarisha mifupa yako japokuwa Imeshazeeka, lakini inakuendelea kuweka kijana, unaendelea kuonekana una nguvu.
Pamoja na mafanikio makubwa aliyoyapata kutokana na shughuli hiyo ya uchakataji, ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba nzuri katika jiji hilo la Mwanza, kuanzisha kiwanda chake kidogo cha uchakataji na kusomesha watoto wake hadi kiwango cha elimu ya juu. Lakini bado changamoto ni kubwa sana, ambazo kama asingekuwa ni mpambanaji, basi angekuwa amekwisha kata tamaa.
Changamoto iliyopo katika masoko ni kwamba mimi bidhaa yangu naiandaa katika ubora unaotakiwa, lakini nafata taratibu na sheria za serikali. Lakini ukiangalia kina mama wengi tunaandaa bidhaa zetu kiholela bila kuwa na utaratibu maalum. Na unakuta mtu, kwa mfano naweza nikachukulia mfano kwamba kwa wale wanaokaanga dagaa, mimi nikishakaanga dagaa mafuta ninayobakisha yale siyatumii tena. Lakini mwingine anayachukua yale mafuta na baada ya kuyachukua yale mafuta anakaangia dagaa ambazo tayari zimeshakaushwa na jua. Kwa hiyo zinapitishwa kwenye mafuta. Mwisho wa siku lile debe yeye analiuza kwa 35,000. Mwingine, kwa mimi dagaa yangu siwezi kuuza chini ya 35,000 kwa sababu ninajua ina ubora, lakini pia ninatumia vitu vyenye kiwango. Na ndio maana mimi dagaa yangu inauzwa kuanzia 55,000 mpaka 60. Lakini licha ya hivyo, mimi ninachukua hatua kuwaona watu wa maabara ambayo ni maabara yetu ya taifa ambayo iko hapa Nyegezi Mwanza. Huwa napeleka bidhaa zangu kuweza kujua ubora wa bidhaa zangu. Lengo langu ni kufata ule mnyororo wa thamani. Lakini pia si hivyo tu, kila bechi ninayozalisha nabakisha kuona je, nafanya utafiti wangu mimi kama mimi kwamba je, hii bidhaa ikikaa muda gani itakuwa imeharibika. Kwa hiyo ninajifunza kwa kupitia njia zote mbili. Na pia nimekuwa ni mtu ambaye sipendi kubweteka, kila siku napenda kujifunza kitu kipya, napenda na ndio maana nimekuwa nikihudhuria sana pale chuo cha FETA hapa Nyegezi kuweza kujifunza mbinu mbalimbali na namna mbalimbali ya kuandaa bidhaa katika ubora wa thamani.
Anasema pamoja na changamoto ndogo ndogo zilizopo, lakini yeye anaamini kwamba bidhaa zake zinahitajika zaidi sokoni na hasa soko la kimataifa. Mama Fatma anasema soko la nje ni kubwa sana kwa bidhaa za Kitanzania. Anasema iwapo mamlaka husika wataweka nguvu katika kutatua changamoto alizozitaja na kuwawezesha wajasiriamali wadogo hasa katika swala zima la elimu, basi bidhaa za Kitanzania zitafanya vizuri zaidi katika soko la kimataifa, na hilo linawezekana.
Niseme ukweli, soko la nje ni kubwa sana na soko la dagaa na samaki ni kubwa mno ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini taratibu zinazopelekea mpaka uweze kufikia vile viwango na kuweza kutengeneza. Kwa mfano, TBS lazima waje wakague jengo. Jengo lako liwe na zile process zote, walikague, walione likoje, ndipo waweze kune. Kwa hiyo majengo ni changamoto kubwa sana. Je, ni wangapi wanaoweza kujenga? Mfano mimi ninaweza nikakwambia ili jengo toka mpaka nimekuja kulikamilisha, nilianza kulijenga toka mwaka 2016, nimekuja kulikamilisha mwaka 2021. Ni muda mrefu, kwa sababu linahitaji pesa nyingi ambayo uweze kutengeneza kitu kinachoeleweka. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu TBS hawakupitishii mpaka uwe na jengo. Na ndio maana hivi vitu vingine niliweza kuvipata kwa urahisi, lakini jengo lilikuwa halijakamilika. Hilo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, taratibu zile ambazo zilikuwa zinatakiwa uzifanyie kazi, kupima zile bidhaa. Tunashukuru baada ya kupiga kelele sana, baada ya kuwa wajasiriamali tukilalamika, tumeona kwamba serikali kidogo na yenyewe imeanza kuelewa na kuanza kubadilisha taratibu mbalimbali. Lakini changamoto nyingine, kwa mfano, unaweza ukawa na bidhaa yako lakini ukaambiwa lazima uwe na EFD machine. EFD machine wewe unazalisha kidogo. Sasa mwingine anakuambia mimi sipokei bidhaa kama haina EFD machine. Hiyo ni changamoto ya pili. Kwa hiyo tuone hawa watu wa TRA na serikali kwa ujumla wanatuwezeshaje sisi wajasiriamali wadogo, kwa sababu saa zingine mtu umepata tenda, unaambiwa lete bidhaa kwenye supermarket fulani, lakini yule mwenye supermarket anakuambia mimi siwezi kupokea bidhaa yako bila kuwa na TFDA machine. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto nyingine. Lakini changamoto nyingine ambayo ninaiona ni kwamba elimu.
Wananchi wengi, wajasiriamali wengi hawana elimu yoyote ya kujua taratibu za serikali, sheria za serikali na taratibu za kuweza kufanya bidhaa zao ziuzike nje na ndani ya nchi. Lakini pia vibali mbalimbali, watu hawana elimu. Sasa elimu ingeweza kutolewa kwa wajasiriamali, lakini pia elimu ikatolewa kwa wajasiriamali jinsi ya kuboresha zile huduma, yani bidhaa zao. Nina uhakika Tanzania tuna bidhaa nzuri zenye kiwango, na lengo ni kwamba kiwango kiwe cha aina moja. Mimi ninayeanika hapa Buhongwa, anayeanika Kayenze, anayeanika, wote tuwe na kiwango kimoja ili tuweze kupata bidhaa zenye ubora na ambazo zitaweza kuwa na soko ambalo halitakuwa na pingamizi.
Ndiyo, kila kitu kinawezekana. Mama huyu anatoa somo kubwa sana kwa wajasiriamali wadogo na wakati waliopo hapa nchini kwamba nchi hii ina rasilimali za kutosha na kwamba inahitajika ubunifu tu kuzibadilisha rasilimali hizo kuwa fursa na kuzitumia, huku ikihitajika kuwa na moyo wa upambanaji na uwezo wa kuzitumia fursa hizo. Anatufundisha kwamba ukithubutu na kupambana, basi kila kitu kinawezekana. Ndiyo, thubutu, pambana, inawezekana.